Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatilizi wa Ufahamu TV, durusu bora la historia. Kunako durusu durusu. Leo hii kwenye durusu durusu tumetembea takriban kilomita 48 sawa na maili 30 kumfuata mzee Sadam. Nilikutanabaisha kwamba nitakwenda na kuzungumza na mzee Sadam, na leo hii niko na mzee Sadam. Habari mzee Sadam?
Nzuri bwana.
Shikamoo.
Marhaba, habari za huko?
Nashukuru kabisa. Naam, mzee Sadam, tueleze historia inakutaja wewe kwamba ni mtu maarufu pale kwenye halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa Siraji Halidi Mponda.
Ndiyo. Sasa tueleze kwa ufupi tu kwa nini uliitwa mzee Sadam?
Niliitwa Mzee Sadam kutokana na shughuli za kazi za serikali, jinsi nilivyojituma.
Na ulikuwa unajitolea?
Nilikuwa najitolea kipindi kirefu sana, lakini tu kutokana na hoja ambazo zisizozuilika.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Mimi huwa ni mtu wa huruma sana, na wahurumia watumishi wa serikali, najihurumia wananchi kwa utaratibu maalum.
Sawa sawa. Naam. Naam. Naam.
Lakini kazi kubwa nilikuwa najali sana kazi za serikali na za watu binafsi, raia.
Naam. Na mzee Sadam, ulisoma mpaka elimu yako, turejee elimu yako ilikuwa ni kidato cha ngapi?
Elimu yangu mimi nimesoma toka darasa la kwanza mpaka darasa la nne.
Naam. Mkoloni.
Nikafanya mtihani nikafaulu wakati walimu wazungu.
Ndiyo. Naam.
Lakini wakati huo huo baada ya walimu wazungu, mzazi wangu walishindwa kulipa ada shilingi 110.
Naam. Naam.
Wamefuatia mwisho walichoka kwenda kusoma Kigonsera,
Na Kigonsera ni Songea hiyo, Ruvuma hiyo.
Songea Ruvuma hiyo.
Ndiyo.
Basi na mimi nikashukuru, nimekuja huku nikasema labda atanipeleka shuleni mzee wangu, hakunipeleka shuleni.
Ndio, mzee Sadam, unaonesha kwamba siku moja katika historia ulikwenda pale halmashauri na kumpiga au kumshika shati afisa utumishi. Alikuwa anaitwa nani afisa utumishi huyu?
Alikuwa anaitwa Naga.
Naga. Ni mwaka gani unakumbuka hiyo?
Naga. Hapa patanipitia kidogo.
Na mzee Sadam, unaonesha kabisa kwamba wewe ulikuwa ni mwanakijiji ambao ulikuwa unajitolea katika kuhitaji maendeleo, yaani mzalendo wa maendeleo ya kijiji chako au tarafa yako.
Ndiyo, tarafa yangu.
Naam, sasa mzee Sadam, uliajiriwa na serikali,
Mimi niliajiriwa na serikali upande wa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi, na ulikuwa ni katibu wa chama au mwenyekiti wa chama?
Katibu wa chama.
Kwa maana sasa, kwa sababu ulikuwa mwenyekiti wa chama, kwa maana unaingia ofisi za watendaji, unarekebisha masuala yote. Sasa ilikuwa unatekeleza ilani ama unafanya nini hasa?
Kama ingekuwa kama wakati huu ningekuwa natekeleza ilani.
Naam.
Kwanza kujua utaratibu. Serikali inataka nini?
Naam.
Serikali inataka maendeleo. Maendeleo yale inahitaji sisi kujiuma roho na kuwa na msimamo maalum.
Naam. Sasa mzee Sadam, kutokana na wewe ulikuwa unataka maendeleo katika kijiji chako, inaonesha hapa kata ya Mbondo, katika tarafa ya Kilimalondo kulionekana kuna mahakama pale.
Ndio.
Sasa mahakama, muamuzi wa mwisho wa mahakama ni hakimu.
Ndio.
Sasa ikaonesha mzee Sadam unakwenda na kuweza kumwambia nani hakimu aweze kuhukumu, unampa utaratibu jinsi ya kuendesha kesi.
Nilikuwa nampa utaratibu jinsi ya kuendesha kesi. Na nilisema mahakama hii wakati tumekutana na hakimu wa mkoa Lindi, ilibidi kwamba hii mahakama ihame pale isiwepo.
Naam.
Nikasema hapana, hii haiwezi kuhama.
Naam.
Tutakuwa kwenye jengo la Village Hall ambapo tutaiendesha mahakama.
Na kwa maana muasisi wa ile mahakama kwamba ulikuwa kwamba mahakama ulikuwa unairatibu, umeiratibu, umesimama mpaka ikatengenezwa.
Ikatengenezwa.
Sawa sawa. Sasa mzee Sadam, inaonyesha watu wengi kwa njia hii ya Kilimalondo wanakutaja wewe.
Ndio.
Ikionekana mtu yuko Nachingwea kilomita 48 hapa, inaonyesha kwamba ukifika maeneo ya Kilimalondo huko, ukifika Mbondo kutana na mzee Sadam. Kwa nini unafikiri watu wanakutaja sana wewe mzee Sadam kwa barabara hii?
Wanapenda sana zile shughuli zangu ninazozifanya, ninazozipokea kutoka ngazi ya juu, zinakuwa fiti, hazina matatizo.
Naam. Naam.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatilizi wa durusu durusu fupi fupi ambazo zinahakisi na kusimulia simulizi za kina zinazogonga vichwa vya historia, leo hii niko kilomita 48 na tunazungumza na mzee Siraji Mponda ama maarufu kwa jina la Mzee Sadam. Mzee Sadam anatajwa sana katika wilaya hii ya Nachingwea kama vile alivyokuwa akienda pale halmashauri ya wilaya na kuwashurutisha wafanyakazi, ama kama vile alikuwa akiona mganga wa zahanati yake ya kijiji katika kijiji chake kata ya Mbondo kwamba afanye vizuri, basi anakwenda kwa afisa utumishi na kumshurutisha kwamba nibadilishie mganga na nibadilishie huyu mwalimu mkuu, na mambo mengi yameyasimamia katika kijiji hiki kama vile inavyotajwa kuanzisha shule na mambo mengine haya. Mzee Sadam, sasa hivi una umri wa miaka mingapi? Ulizaliwa mwaka gani?
34.
Sawa sana. Na unawaambiaje sasa hivi watu wa wilaya Nachingwea wanaoangalia Ufahamu TV durusu bora la historia?
Wanaangalia, wanaona kazi niliyofanya ni mzuri sana, hakuna anayekasirika. Anayekasirika ambaye hajui kama serikali inamlinda.
Unawaambiaje watu wa Nachingwea kwa sasa hivi kwa hali ilivyo jinsi Nachingwea kwa sasa?
Nachingwea sasa hivi naiona kama inakwenda vizuri, lakini bado tu tunavutana kutokana na mkoa. Tunahitaji tuwe na mkoa katika wilaya ya Nachingwea, maendeleo yapo.
Asante kwa kufuatilia durusu durusu fupi fupi. Tukutane wakati mwingine hapa hapa Ufahamu TV. Mimi naitwa Abdulrasuli Muhibu. Usikose kuangalia Ufahamu TV kwenye YouTube kwa kuandika Ufahamu TV, lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye Facebook, YouTube, Instagram na Twitter kwa kuandika tu Abdulrasuli Muhibu ama kuandika Ufahamu TV. Tukutane wakati mwingine hapa hapa Ufahamu TV. Kwa heri kwa sasa. Asante sana mzee Sadam.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Jaribu kuendelea na Mwenyezi Mungu atatujalia, tutafika juu.
Tuko pamoja mzee. Allahumma amin, amin, amin.